Inna zayyana samaa dunya bizinatin alkawakib, sisi tumeipamba mbingu ya kwanza, mbingu ya dunia iliyo karibu na nyinyi. Samaa dunia bimaana adna minkum, iliyo karibu kutoka kwenu. Tumeipamba mbingu ya dunia bizinatil kawakib, kwa pambo la nyota, inapendeza vile ikiangaliwa. Wa hifdhan, na tukaiwekea ulinzi, min kulli shaitanin marid, kutokana na kila shaitani mpotovu. La yasmauna ila almalai al'a, tumeilinda ili hawa mashaitani wasiende kusikiliza habari zinazozungumzwa kwenye vikao vitukufu vya juu. Watendaji wa huko mbinguni wanapokaa vikao kujadili kazi zao za utendaji, zisivuje zile habari wakazisikia mashaitani, wakaja wakaharibu zaidi katika dunia. Toka hapo kazi yao uharibifu. Kwa hiyo wakipata moja kule, basi wanakuja wanalitumia vibaya, wanazidi kupotosha. Kwa hiyo wamewekewa ulinzi wale mashaitani ili wasiweze kusikiliza habari zinazoongewa kwenye vikao vitukufu vya mbinguni. Wayukdhafuna min kulli janibin, na wanafukuzwa kila upande wanapokwenda huko. Wal arda, na ameiangazia ardhi, ameipa nuru ardhi, bisharai, kwa kuweka sharia. Ardhi inatawaliwa na watu, watu ndo wamejaliwa kuwa makhalifa hapa. Sasa ili ardhi nayo ipendeze, usimamiaji wa hawa makhalifa uwe mzuri, na kutokana na vipaji walivyopewa ni wabunifu sana, wanapika mambo kila siku, lazima wadhibitiwe kwa kuwekewa sharia. Sasa sharia wakiachiwa watunge wenyewe, basi ndo mnaona tofauti ya sharia za taifa hili na hili, kikundi hichi na hichi, matakwa ya madhehebu haya na haya, ugomvi ndiyo mazao yake. Kwa hiyo ili hawa watu wadhibitiwe, lazima wawekewe sharia. Kwa hiyo Allah mwenyewe ndiye aliyeweka nuru ya ardhini kwa wale waliokalishwa ardhini, wakadhibitiwa kwa kuwekewa utaratibu maalum wa maisha, sharia maalum za kuwalinda. Kwa hiyo Allah naye pia huyo huyo aliyeng'arisha mbingu kwa nyota, ameing'arisha ardhi kwa vipaji alivyompa yule mtawala wa ardhini, na akamwekea sharia. Anara al-ardha, ameipa nuru Mwenyezi Mungu ardhi hii kama alivyoipa nuru mbingu kwa nyota, ameipa nuru hii ardhi bisharai, kwa kuleta sharia. Kila aliyempa uongozi katika mitume amempa na sharia kwa wakati wake. Wal ahkama, na akawapangia utaratibu na hukumu. Wa ba'thata rusuli, na akawa ana mfumo maalum Mwenyezi Mungu wa kuleta mitume, kwamba ni katika nuru ya ardhini. Hawa viumbe ambao wamepewa vipaji na wabunifu, basi lazima wapewe mwongozo, maelekezo na sharia. Kwa hiyo ana utaratibu Mwenyezi Mungu aliyokuwa anautumia kuleta ardhini viongozi ambao ni mitume, akawapa mwongozo, akawawekea taratibu za sheria. Ar-rusulul kiram, mitume watukufu. Qala Tabari, amesema Tabari, ai hadi, Mwenyezi Mungu ni muongozaji, ahla samawati, kwa viumbe wanaoishi mbinguni. Yeye ndo aliyewapangia mwongozo vipi wanaweza kukidhi mambo yao waliopangiwa. Kwa hiyo ile kuongoza kwake ndiyo nuru aliyotoa, ikawa inaendesha usimamiaji wa mambo ya mbinguni kwa utaratibu mzuri bila ya kutokea makosa wala hitilafu. Hadi yeye Mwenyezi Mungu ndiye muongozaji ahla samai, wa walioko mbinguni, wal ardi, na pia ndiye muongozaji wa waliopo ardhini. Fahum binurihi, kwa hivyo wote viumbe wanaoishi mbinguni na wanaoishi ardhini wako kwenye nuru ya Mungu, ndiye aliyewaangazia, wanaona kwa utaratibu aliowapangia. Fahum, viumbe wa mbinguni na wa ardhini, binurihi, wako kwenye nuru yake Mwenyezi Mungu, ila alhaqi yahtadun, wanaongozeka, wanaelekea kwa kufuata mpango wa thabiti, halali, wa haki. Kwa hiyo wanaongozeka kufanya mambo yao, kazi zao kwa utaratibu walioelekezwa. Sasa muone hapo mtu kafiri ambaye hakubaliani yeye na kanuni ya maumbile, wala hajui yeye utaratibu au mfumo au mwongozo uliotoka kwa huyo initiator, creator, mwenye majina yote mazuri. Yeye kaumba na akadhibiti kila kitu kwa mfumo ambao kahisi utaleta maslahi, lakini kuna walioumbwa wanakataa kufuata mfumo huo. Kwa hiyo yeye kajiita nuru samawati wal ardhi, kwamba ndiye mtawala, msimamiaji, ambaye mambo ya humo ili yaende vizuri lazima yeye ndiye awe mwongozaji, Na mwongozo wake yeye ndio utakaoendesha mambo sawa sawa. Kwa mfano, watu duniani hufanya mambo yao, hao mafundi wabunifu wanatengeneza vitu, alafu ili vitumike vizuri wanatoa na maandishi, instructions kwa maandishi, kwamba redio yako hii kabla hujawasha kwanza redio, hakikisha unaangalia voltage ya umeme wako. Uwezo wa redio hii usizidi volti 110, basi ukitia 220 umeiunguza. Kwa hiyo utajiuliza, kwani itakuwaje nikatia? Utaiunguza. Kwa hiyo na yeye aliyeumba mbingu na ardhi kajalia kuweka watendaji mbinguni na ardhini ili mambo yaende vizuri kwa mujibu wa alivyoumba yeye, lazima awape hawa maelekezo vipi wafanye waweze kukubaliana na maumbile aliyoyaweka. Kwa hiyo yeye ni nuru mbinguni na ardhini, kwamba nuru ni istiara. Yeye ndiye ambaye anatoa maelekezo, miongozo ya kuhakikisha mambo yote yanakwenda kwa usawa na salama. Mbinguni anafanya hivyo na ardhini kafanya hivyo. Wabihudahu min hayrati dhalali ya'tasimun, na kwa kutumia mwongozo wa huyo Mwenyezi Mungu aliyemiliki mbinguni na ardhini. Wabihudahu, kwa kutumia mwongozo wake Mwenyezi Mungu. Kwa yule anayeona inafaa na ni wajibu kutumia mpango na uendeshaji na usimamizi na uongozi wa Mungu, kwa kuutumia mwongozo wa Mwenyezi Mungu, min hayrati dhalalati ya'tasimun, viumbe wanaoishi mbinguni na ardhini wanakuwa wamezuilika na kutangatanga kwenye upotevu au kuharibikiwa na mambo yao, wakawa wamepotea. Anayeshika mwongozo wa Mwenyezi Mungu ndo anakuwa kakaa kwenye njia iliyonyooka na anategemea kuenda kwenye mafanikio. Yoyote anayoyafanya yanakuwa yamesibu, yataleta maslahi tu na kheri. Lakini anayekataa kutumia mwongozo huo, basi anakuwa hana kinga yeye ya kuwa asipotee. Lazima atapotea na atakuwa ni mtu mwenye matokeo mabaya. Ndio maana mwenyewe kwa kujua kuwa wengine wataharibika, watapotea, aliandaa matokeo ya kila mmoja kabla hajaumbwa huyu khalifa. Kabla Mwenyezi Mungu hajaumba mwanadamu, alishaweka moto na pepo, zilikuwepo zamani alipoanza kuumba, kwa sababu alijua atafanya kiumbe ambaye atampa vipaji na uwezo wa ziada, ampe uhuru, na wengine watatumia uhuru wao vizuri na wengine watatumia uhuru wao vibaya. Kwa hiyo watakaofanya vizuri watastahiki tunza kwa uzuri wa ufanyaji wao, ni watumishi bora na kazi zao zimethaminiwa, watahitaji malipo. Kwa hiyo akawaandalia pahala kwa uhakika hapo patakuwa wamelipika, kazi yao imethaminiwa, ujira kwa ajili ya kazi yao wamepewa, na wanastahiki kuwa wao ndio wenye maisha mazuri. Wameandaliwa mahala pa maisha mazuri, huko ndo kunako uhai na starehe ya uhakika na haina mwisho. Na wale watakaoharibu pia yakaandaliwa matokeo yao, mafikio yao, kwamba wote ambao watakuwa hawakutimia kiwango ni watu ambao watastahiki kuwekwa katika hali ya adhabu, na hayo maandalizi yao yalifanywa mapema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye katoa mwongozo ambao ni nuru unaofanya kazi mbinguni ili mambo ya mbinguni yafanyike vizuri kwa kadiri mwenyewe alivyotaka, na ndiye aliyetoa mwongozo ili utumike ardhini, ili watumiaji, waendeshaji na wasimamiaji wa mambo ya ardhini wafanye kazi zao katika good performance, waende vizuri. Yeye ndo maana akajiita nuru mbinguni na ardhini. Imefahamika eh? Waqala al-Qurtubi, na Qurtubi amesema an-nuru inda al-arabi, neno nuru kwa Waarabu, an-nuru inda al-arabi, nuru kwa Waarabu, adhau maana yake ni mwangaza, almudraku bilbasari, unaoonekana na macho. Kwa hiyo Waarabu wakisema neno nur inakusudiwa ni ule mwangaza kama huu, hatuwezi kuona mpaka tumewasha taa, hatuingii ndani tunauliza fundi umeme yuko wapi. Kwa hiyo nuru hii, nuru ndiyo tuliyokuwa tunaitafuta, ni nuru ambayo ndiyo inayo activate uoni wa macho, ndio inaitwa nuru, mwangaza. Wastumila, hapa imetumiwa neno hili majazan, kama majazi, yani Mungu ni nuru, lakini sio nuru hii, kwamba alichokifanya anachokifanya ni kama hii nuru, Kwamba kuwepo kwa nuru ndiko kunakonyoosha mambo, kila kitu kinaonekana wazi kabisa, na ufanisi katika utendaji wanayofanywa unakuwa wa hali ya juu kuliko mtu kufanya kwa kuagulia kizani, anasema huu nafikiri ndo haya wa live, huoni, lakini nafikiri ndio, nafikiri maana niliweka alama, ukafunga, na huu itakuwa ndo neutral, ukaweka alama, matokeo yake unakuja kuwasha shoti inapatikana, kwa sababu mwenyewe uliweka alama na ukafunga kizani, lakini kinachofanywa kwa uhakika, alama kinayo na kimewekwa na mtu anayejua kwenye nuru kweupe, hichi kitakuwa kimefanyika vizuri zaidi. Kwa hiyo Mungu ni nuru, ingawaje neno nuru katika Kiarabu ni mwangaza huu unaoonekana kwa macho. Hapa umetumiwa majazan, kama ni majaz fil maani, katika maana. Fayuqalu, na husemwa kalamun lahu nurun, husemwa pia kalamun, maneno, lahu nurun, maneno yana nuru, maneno yana mwangaza. Lakini si kweli kuwa ukisema maneno pahala panakuwa peupe, ndivyo sivyo? Husemwa kwamba kalamun lahu nurun, maneno yana nuru, lakini yale maneno yatakuwa yametoa maelekezo, yakazaa maslahi mengi, watu wakapata faida kwa maneno tu, wakashangaa, elimu kitu chengine bwana. Sisi hapa tulikuwa kwa muda mrefu tuna matatizo, kaja yule kijana katufahamisha hivi na hivi, mambo yamebadilika. Kwa hiyo nuru imepatikana kwamba palizaliwa kheri nyingi kwa instructions tu alizotoa mtu kinywani mwake. Kwa hiyo husema maneno yameleta nuru, lakini si nuru hii ambayo inaonekanwa kwa macho, ni faida iliyopatikanwa baada ya kutolewa maneno na mtu husika. Qala shair, mshairi amesema, nasaba nusiba kaanna alaihi min shamsi dhahi nuran wa min falaqi sibahi amuda, pamenasibishwa kama kwamba kwenye jua lenye kutoa mwangaza na joto, kaanna alaihi, kama kwamba kwenye hiyo nuru, mina shamsi dhahi, kutokana na jua lenye kutoa mwangaza na joto, nuran, muna nuru, maana mwangaza kataja, halafu nuran, muna nuru, wa min falaqi sibahi amudan, na katika kupasuka kwa asubuhi ndiyo kama fekta, nguzo ya kuthibitisha kwamba pamepatikanwa nuru. Maana jua likichomoza huko huku sisi tunaanza kuona kweupe kabla ya jua hatujaliona. Kwa hiyo nuru imefika mwanzo, hata jua lenyewe halijachomoza huku mashariki. Kwa hiyo nuru ni mwangaza ule unaonekana kwa macho, lakini pia nuru huwa inatumiwa katika istiara kwamba tumepata nuru, kama watu wa Madina walivyomuimbia Mtume baada ya kwenda beiti za mashairi zinazosema twala albadru alaina min thaniyati alwadai, umetuchomokea mwezi, lakini sio mwezi ule unaoandama, kwamba huyu Muhammad wao ndo amemwita albadru, mwezi, kwamba pahala palipokuwa na kiza, jua halipo limepotea, basi mwezi ukitokeza ndo unawapa watu nuru wakati jua lilipokuwa halipo. Kwa hiyo kaja, umekuja mwezi kwetu, umetutokezea mwezi katika mlango wa wadai, thaniyati alwadai, mlango wa wadai. Zamani watu wakijenga miji yao huizingishia kuta. Kwa hiyo watu wanapoingia mjini wanaingia kwenye milango maalum ya kuingilia mjini. Kwa hiyo hiyo milango ina majina, aliyoingilia yeye ulikuwa wadai, ndo wakamsifu kwa hivyo. Kwa hiyo Allah kapiga mfano na mfahamu kama ni mfano kwamba yeye Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay'un, hafanani na kitu chochote. Usije ukasema Mungu kumbe ni nuru. Hapana, anasema yeye hivyo kwa lugha ya istiara. Wakala Jarir, nakasema Jarir, wa anta lana nurun, na weye kwetu ni nuru, wa ghaithun, na ni mwokozi, wa asmatun, na ni ngao. Anasifiwa mtu hapo kama mtume au nani. Anta lana, weye kwetu sisi, nurun, ni nuru. Kwa hiyo anta lana nurun, weye kwetu sisi ni nuru. Wanaweza wakamsifu watu kwa mchango wake kwao, vile alivyowakomboa, alivyowasaidia, alivyowatajirisha, alivyowapa ustaarabu, kila kitu wanampa sifa kwamba wewe kwetu ni nuru, wa ghaithun, na ni mwokozi, wa asmatun, na pia ni ngao, tunakutegemea sana. Wanasu yakuluna, na watu wanasema, Fulanun nurun, nurul baladi. Watu huwa wanatumia mfano huu pia wa nuru, wakasema fulanun, fulani, nurul baladi, ni nuru ya mji wetu, yani mji wetu umeng'ara kwa sababu ya fulani. Lakini sikung'ara kwa nuru hii, yani huyu fulani ni mtu mmoja muhimu sana, anaye mchango mkubwa sana kwenye mji wake. Kwa hiyo watu wake wananufaika sana kwa kuwepo huyo fulani, na watasikitika sana kwa kumkosa huyo fulani. Ni nuru, maana kuondoka kwake ni kama kuzimika huo mji, na kuwepo kwake ni kuangaziwa huo mji. Kwa hiyo ni mfano pia unatumika kwa lugha kama hiyo. Washamsu lasri wa kamarahu, pia ni katika mifano ya kumsifia mtu. Fulanun, mtu fulani, nurul baladi, ni nuru ya mji, wa shamsul asri, na ni jua la zama hizi, wa kamari, na ni mwezi wa hizi zama. Wanaweza watu wakamsifu mtu kwamba kwa kipindi hichi tumepata mtu ni nuru ya mji wetu na ni jua la zama hizi. Kwa msimu huu tumepata jua linalotupa uhai na mwangaza. Wa kamarihi, na ni mwezi pia, ambapo jua likitua basi pia anakuwa fulani ni mwezi kwa wakati mwingine wa usiku. Kwa hiyo yote ni katika lugha za majazi au istiara. Haikusudiwi kwamba ni nuru kuwa anawaka au anang'ara, lakini anafanya mambo yanayowafanya watu wafarijike, wafaidike, wanufaike na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo haya yote ni sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutoa vipaji, akawapa vipaji, lakini sifa zinarudi kwa aliyetoa vipaji, sio kwa waliopewa vipaji. Yaani wewe ukishangaa na sanaa ya kazi ya mwanadamu, basi lazima kama ni mu'min, akili yako kwanza itakwenda kumsifu aliyemuumba mwanadamu. Wewe angalia tu mashine zinavyofanya kazi na hivi, sema ah, kafanya mwanadamu hili, na basi sifa anastahiki aliyemuumba yule mwanadamu, akampa na uwezo kama ule. Mnafahamu vizuri eh? Kwa hiyo Allah yeye ndo maana akajiita hapo nuru. Fayajuzu an yuqal, kwa hiyo inajuzu kusemwa Allahu nurun, Mwenyezi Mungu ni nuru, ala jihati almadahi, katika njia ya kumsifu. Kama watu tunasifiana hivyo, inajuzu kusema Allahu nurun, Mwenyezi Mungu ni nuru, lakini ala jihati almadahi, katika upande wa madaha, sifa, tunamsifu kwamba yeye ni nuru, katuangazia mengi, katupa maslahi mengi, tunafaidika na mengi. Kwa hiyo yule aliyeandaa mazingira hayo ndiye ambaye anaweza kusifiwa hivyo kwamba yeye ni nuru. Lianna jamia al-ashyaa, kwa sababu vitu vyote minhu, vinatokana na yeye Mwenyezi Mungu. Ibtida minhu ibtidauha, lianna jamia al-ashyaa, kwa sababu vitu vyote tunavyofaidika navyo, tunavyonufaika navyo, tunavyovibuni vyote kabisa, minhu ibtidauha, chanzo chake ni yeye Mwenyezi Mungu. Ukimuona mwanamke ukimpenda mzuri sana, sikia sana maneno, ukasema huyu mke wangu nimemuoa. Sasa wewe unamhesabu mke wangu, lakini uzuri wa mwanamke uliokuvutia na ule uwezo wa wewe kuwa unamtamani na ukawa na matamanio kwake, yote aliyoyainitiate haya, aliyoyaanzisha haya ni yeye. Kwa hiyo kwanza ilikuwa umshukuru yeye, alafu ndo ufaidike na neema aliyokukadiria. Maana kuna mwingine yupo tu mtu mwanadamu mwanamume, lakini hana matamanio, hata hiyo habari ya kumhusudu mtu kwa uzuri wake hanayo, yeye yupo tu. Na mwingine yupo tu mwanamke, lakini hana matamanio, hata hizo habari ambazo wanapapatikia watu wengine yeye hanazo. Kwa hiyo wewe kujaliwa neema hiyo, basi ujue yupo aliandaa hicho kitu, alipasa yeye kwanza ashukuriwe. Kwa hiyo yeye ndiye mwanzilishi na mbunifu wa kwanza wa vyote ambavyo wanadamu wananufaika navyo. Kwa hiyo usisifu matokeo ya kazi ya mwanadamu kabla hujasifu matokeo ya kazi za aliyemuumba mwanadamu na akamkadiria kuyafanya hayo anayoyafanya. Juzi nilishangaa kidogo nikasikia maneno ya mzee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatusemi siasa, lakini tunazungumza mifano inayokwenda sawasawa na hii darsa. Kasema huko Dodoma, kasifu, akatoa shukurani, alishukuru jumuiya ya Umoja wa Vijana ya TANU na jumuiya ya Umoja wa Vijana ya chama cha CCM kwamba ndivyo vyombo vilivyompika kisiasa vikamwandaa akafikia level aliyofikia. Akawashukuru na walezi wake kisiasa, haswa haswa baba wa taifa Mzee Ali Hassan Mwinyi na wengineo akawataja.
kwamba ni watu waliompenda sana na kumsaidia sana. Akashukuru vyombo mbalimbali, alafu nafasi ya nne akasema na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Basi pale nilipokuwepo naangalia ile TV yakanitoka maneno, hapa protokoli haikuzingatiwa. Watu wakacheka. Yaani Mungu kapewa nafasi ya nne katika huko kushukuriwa. Nikasema hapa itifaki haikuzingatiwa, maana wao pia hawapangi kama hivi. Wao si usema Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa nani, wakawapanga according to their priority order. Sasa wewe rais kamweka Mungu nafasi ya nne katika wakushukuriwa. Ili kweli mnaliona kwa mpangilio linakuja sawa sawa. Sasa ikasema basi ndo nafasi alionayo inamfanya awe hivyo. Maana mtu huweza akaneemeshwa mara nyingine akasema kwa furaha, Mwenyezi Mungu wewe ndo mja wangu na mie Mola wako, kwa furaha. Kwa hiyo inaonyesha furaha ilimfanya ampange Mungu kuwa ni wanne. Lakini hapa Allah anatufunza sisi kwamba yeye ndo chanzo cha kila kitu na yeye ndiyo ambaye kwanza ashukuriwe. Watu ambao hawamtambui ndio wanaokuwa wakaingia katika viza wakafanya mambo katika nafasi za kwanza, yeye wakamweka kama huko nafasi za tano, za sita na nyinginezo. Wanakosea. Yeye ndo apewe nafasi ya kwanza, alafu vitu vingine tena mtavipanga huko kwa mujibu wa umuhimu wake. Naam, inafaa, fayajuzu, inafaa an yuqala, kusemwa Allahu nurun, Mwenyezi Mungu ni nuru, ala jihati almadahi, kwa upande wa madaha, sifa, kwamba unamsifu hivyo Mwenyezi Mungu, lakini kwa uhakika yeye sio nuru. Lianna jamia al-ashyaa minhu ibtidauha, kwa sababu vitu vyote chanzo chake ni kutokana na yeye Mwenyezi Mungu. Wa anhu, na vinatokana na yeye, saduruha, wa anhu saduruha, ni kutokana na Mwenyezi Mungu ndipo vikapatikanwa, yeye ndiyo aliyeviinitiate. Wa biqudratihi, na kwa uwezo wake yeye huyo Mungu, istiqamat umuruha, ndiyo mambo ya hivyo vitu yalisimama. Wewe ukaoa, wewe ukapata watoto, wewe ukamiliki shamba, wewe ukawa raisi, wewe ukasoma ukawa unaitwa profesa, doktor nani, kwa sababu wewe una ubongo kama walivyonao watu wengine, lakini wengine hawakusoma tena, walitaka sana wala nao wakajitahidi wakashindwa njiani, wewe ikakujalia kupata. Kwa hiyo hasa wewe ilikuwa uliyepata ndio umshukuru zaidi kuwa akakupa. Kwa yeye ndo source ya kila kitu Mwenyezi Mungu, ndo maana akaitwa hivyo. Waqala Ibnu Atai, waqala Ibnu Atai, waqala Ibnu Ataillahi, Ibnu Ataillahi akasema Ibnu Ataillahi, Ibnu Ataillahi jina la mtu. Alkaunu kullahu dhulmatun, ulimwengu wote kuanzia mbinguni mpaka ardhini ni kiza kitupu. Alkaunu kullahu, ulimwengu wote kuanzia mbinguni mpaka ardhini, dhulmatun, ni kiza kitupu. Anarahu dhuhuru lhaqi fihi, kilichouangazia ulimwengu ni kule kuenezwa haki ndani yake, na haki inatokana na aliyeuandaa huu ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu wote ni kiza, lakini utakuwa na nuru kwa sababu ya haki kudhihirishwa. Practically kudhihirishwa haki katika ulimwengu ndiko kunakoupa ulimwengu nuru, mambo yakawa mazuri kabisa. Idh laula wujudullahi, kwa sababu kama sikuwepo kwa Mwenyezi Mungu, ma wujida shay'un min alalam, pasingepatikanwa chochote katika ulimwenguni. Ina maana gani? Kwamba Mwenyezi Mungu ndo aliyeuandaa, akaupangilia mipangilio yake, akauwekea vitu vyake. Kama hakufanya yeye haya yasingekuwepo, na yamekuwepo kwa kufanywa na yeye. Kwa hiyo yeye aliyefanya mambo kama tunavyoyaona mazuri, yeye ndo maana tunamuita nuru. Imefahamika? Bado tuko Allahu nuru samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbinguni na ardhini.
Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahu, almisbahu fi zujajatin zujajatu kaannaha kawkabu durriyu yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu narun nurun ala nur yahdi Allahu linurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala linnasi wallahu bikulli shay'in alim. Allahu nuru samawati wal ard, Allah ni nuru ya mbinguni na ardhini. Mathalu nurihi, mfano wa nuru yake, nuru hiyo mfano wake, kamishkatin fiha misbahun, ni kama shubaka ambalo ndani yake mna taa. Almisbahu, na taa hiyo, fi zujajatin, iko katika chemni. Azujajatu kaannaha kaukabu durriyu, chemni hii ni kama nyota yenye kutoa mwanga mkubwa sana. Yuqadu, huwashwa taa hii, min shajaratin, kutokana na nishati ya mti, mubarakatin, uliobarikiwa sana, zaitunatin, mti wa mzaituni, mafuta ya zeti yanawashiwa hiyo taa. Lakini mti huu la sharqiyatin wala gharbia, si wa mashariki wala si wa magharibi, yani ni aina yake. Yakadu zaituha yudhiu, mafuta yake huwa yanakaribia yenyewe yatoe nuru, yatoe mwangaza. Walau lam tamsashu narun, hata kama hayajaguswa na moto. Nurun ala nuri, ni nuru juu ya nuru. Yahdi llahu linurihi man yasha, Allah humuongoza kufikia kupata nuru yake anayemtaka. Wayadribu llahu al-amthala linnasi, na Allah anazungumza kwa lugha ya kuwapigia watu mifano. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah ni mjuzi wa kila kitu. Allahu nuru samawati wal ardi, Allah ni nuru ya mbinguni na ardhini. Tulisoma maelezo yake kwa ujumla katika darsa iliyopita, vipi imetumika sifa hii ya kwamba Allah ni nuru, na mifano tukatoa katika mazingira ya kawaida, tunasema fulani ni nuru katika mji wake. Kwa hiyo Allah yeye ni nuru katika ulimwengu huu, ni lugha aliyoitumia kama ni mfano mzuri kabisa watu wanaouelewa, maana nao wanautumia. Mathalu nurihi, mfano wa nuru yake, ay mathalu nuri llahi, mfano wa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi qalbi abdihi almu'min, nuru hii imefanywa ni imagination ndani ya moyo wa mja wake mu'min, kwa sababu wanadamu wamekuja hapa kwa ajili ya kutahiniwa, na wanadamu wako katika makundi mawili, baina mu'minin wa kafirin. Anaweza kuwa binadamu ni mu'min na anaweza akawa binadamu kafiri. Binadamu kaumbwa sawa sawa, lakini mwingine hufikia kiwango kizuri cha ukamilifu wa utu wake akamfahamu muumbaji wake, na mwingine huwa jeuri fedhuli, afahamu kuwa yeye kaumbwa na hana heshima kwa muumbaji wake. Kwa hiyo mfano wa moyo wa mtu mu'min, ndani ya moyo wake mnakuwa mna mwangaza maalum, nuru maalum inayomfanya yeye awe tofauti na mtu asiyekuwa na imani. Sayyidina Umar ibn al-Khattab alikuwa anasema, inna quluba almu'minina laha uyunun tara ma la yara an-nadhirun, hakika ya nyoyo za watu wenye imani zina macho, zinaweza kuona mambo ambayo watu wengine wasiokuwa na imani hawayaoni, wenye kuangalia kwa macho yao tu ya kawaida. Kwa hiyo mu'min anakuwa na kitu cha ziada, ijapokuwa kiko kwenye abstract form, lakini kinamfanya akamilikiwe na utu wake, kwa sababu ana kitu cha nyongeza watu wengine wamekosa. Mathalu nuri llahi fi qalbi abdihi almu'mini, mfano wa nuru ya Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wa mja wake mu'min. Kamishkati, sasa anaendelea kuzungumza kwa mfano, ni kama shubaka, fiha misbahun, ndani ya shubaka hili muna taa. Mishkatun yani kakuratin fil hait, ni umbile ambalo lina mzunguko, pembe zake zote zimefunikwa. Kwa hiyo humo ndani kama mtatiwa taa ndani, maana nuru ya hiyo taa itaishia humo humo tu kutokana na kilivyojengwa hicho kishubaka. Kwa hiyo hamna mipenyo ya kuutoa mwangaza ukitiwa humo ndani. Mkiwashwa taa, maana yake mwangaza wa taa hiyo utabaki humo ndani. Kwa hiyo nje bado kutabaki kiza, au watu hawatoweza kuona ndani mna nini. Kwa hiyo mfano wa moyo wa mtu mwenye imani, mnavyoangaziwa nuru ndani ya moyo wa mtu mwenye imani, mfano wake ni kwamba kama kwamba mwangaza ule umedhibitiwa, kwamba umetiwa pahala palipohifadhiwa. La munfidhu laha
Liyakuna ajma, hamna mipenyo ya kutoa ili ukusanyike ule mwangaza mle kwa ujumla. Lidhawi, ule mwangaza. Liyakuna ajmau lidhawi, hichi chombo au hili shubaka liukusanye pamoja ule mwangaza. Wudhia fiha, uliowekwa ndani ya hilo shubaka. Wudhia fiha, mmewekwa ndani ya hilo shubaka lililopigiwa mfano, sirajun, taa, thaqibun, yenye kung'ara, satiun, ambayo inatoa mwangaza wake kwa ukamilifu na unaishia ule mwangaza mle tu. Qala fi tashhil, amesema Sheikh katika tafsiri ya Tashhili, almaana, na maana ya maelezo haya ni kwamba sifatu nuri llahi, sifa ya nuru ya Allah, fi waduhihi, katika ule uwazi wake, kwamba nuru ya Mwenyezi Mungu iko wazi kabisa, tena inaangaza sana, lakini sifa yake ka sifati mishkati, ni kama sifa ya shubaka, sehemu iliyotengenezwa maalum. Fiha, katika shubaka hili, misbahun, mumewekwa taa. Mfano wa nuru ya Allah inapokaa pahala huwa pamedhibitika. Anaweza kuwa mmoja ana macho anaona, ana nuru kubwa anaona, ni mwema muumini, lakini waliomzunguka wote wakawa makhabithi, wala hawaelewi wanapitwa na nini na huyu mwenzao, wala hawajui kafaidika nini huyu mwenzao, kwamba wao ni vipofu hawaoni. Nuru ile imeangaza kwa huyu, ana maarifa, anamjua Mola wake, anafanya mambo yenye maslahi, anatajikana mpaka kwa watu wema, viumbe wema walioko mbinguni. Lakini wengine walioko hapa wanamdharau, wanamkejeli, hawajui maana. Kwa hiyo ile nuru ipo, lakini imedhibitika. Kwa hiyo ndani ya shubaka mmewekwa taa. Kwa hiyo kwenye moyo wa mu'min, mtu mwenye maarifa, yeye anaona mambo mengi, na huenda akawa anatumia muda wake wote kuwapa ndugu zake wenzake nasaha, kuwapangia miongozo na mielekezo yenye kuleta maslahi, lakini bado wakawa wao hawaoni, kwa sababu ile nuru imedhibitika moyoni mwake, na anajitahidi na yeye kuiangaza ndani ya nyoyo za watu wengine, lakini hazina uwezekano hizo nyoyo nyingine za kupita nuru. Kwa hiyo amesema, aliandika tafsiri ya Tashili, anasema sifatu nuri llahi, sifa ya nuru ya Allah, fi wadhuhihi, kwa ule uwazi wake, jinsi ilivyokuwa haina mashaka, iko wazi, inapatikana. Kasifati mishbaki, kasifati mishkati, ni kama sifa ya kishubaka. Fiha misbahun, kishubaka ambacho ndani yake mmewekwa taa. Ala a'zami ma yatasawaruhu albashar, huu ni katika mfano mkubwa zaidi ambao anaweza akaupa picha mtu mwanadamu. Min alidai walinarati, katika kuangaza au kutoa nuru. Mtu anajua kwamba pahala palipojengewa kama chumbani kwa mtu, alafu kafunga dirisha lake, kafunga mlango wake, chumba kina ceiling, ndani mmepigwa rangi, basi ule mwangaza utabakia mle ndani. Watu watakapotokea nje hawataweza kujua humu kama yumo au hayumo. Huu ni mfano ambao binadamu wanaufahamu. Wa innama shubbiha bilmishkati, na kwa hakika nuru hii ya imani imeshabihishwa na shubaka. Wa in kana nuru llahi a'zam, ijapokuwa kwa uhakika nuru ya Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi kuliko kishubaka, maana ulimwengu si mdogo, lakini akaupigia mfano nuru yake Mwenyezi Mungu kama kishubaka, sehemu iliyojengwa, ilhali nuru yake Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, kwa sababu yeye ni nuru ya ulimwengu mzima, kama alivyosema mbinguni na ardhini. Lianna dhalika, kapigia mfano huu kwa sababu hiyo nuru yake huwa ma yudrikuhu nnasu min al-anwari daraba lahum bihi al-mathal. Hii mfano aliyoutumia kuupigia nuru iliyoko kwenye kitu kilichojengewa ni mfano ambao watu wanaweza wakaujua wakaufahamu. Dhalika, jambo hili, huwa ma yudrikuhu nnasu, ndio ambalo watu wanaweza kulifahamu. Ukiwafahamisha kwa mfano huu wataufahamu. Wanaona watu minal anwari, katika nuru, daraba lahum bihi almathal, Mwenyezi Mungu aliyowapigia mfano kwa njia hiyo. Kwa hiyo Allah ana mengi na makubwa, lakini sio kwamba yote alionayo yanaweza kufahamika na watu kwa uwezo walionao sasa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huzungumza na watu kwa kuwapigia mifano iliyo ndani ya mazingira yao, wanafahamu wanapofahamishwa kwa Kwa mifano kama hiyo. Na wale ambao wana nuru wameangaziwa, basi huweza kusogea wakapata maarifa makubwa zaidi kwa sababu ya uwezo wao wa kiimani na elimu walizonazo. Wakipigiwa mfano, basi huwa unawasogeza kujua mambo makubwa sana. Basi wakafurahi, wakafarijika, wasema hapa Mwenyezi Mungu kasema, kama alivyosema kwenye sura ya pili kule, Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu amesema inna Allaha la yastahi, Mwenyezi Mungu haoni haya, an yadriba mathalan, kupiga mfano anapoongea, ma ba'udatan, mfano ulio kama mbu kwa udogo wake, fama faukaha, na ulio zaidi kwa uduni kuliko huo wa mbu. Inna Allaha la yastahi, Mwenyezi Mungu haoni haya, an yadriba mathalan, kupiga mfano anapoongea na waja wake, ma ba'udatan, mfano ulio kama mbu, fama faukaha, uliokuwa mkubwa zaidi kwa udogo au kwa udhaifu hata kuliko mbu. Haoni haya kupiga mfano kama huo. Fa amma alladhina amanu, ama watu wenye imani wakipigiwa mifano, wakizungumziwa mambo kwa lugha ya mifano, fayalamuna, wao ndo huwa wanajua, annahu alhaqu min rabbihim, kwamba kwa kweli mfano huu ni haki, Mungu ndo anayepaswa kusema kama hivi. Hapa kasema maneno makubwa na muhimu kweli kweli, kwa sababu ya imani yake na elimu aliyokuwa nayo kuongeza maarifa yake, akizungumziwa kitu ikamtachi na akakifahamu. Kwa hiyo wewe mwingine atadharau huo mfano, lakini mwingine kumbe anapata faida sana na anafahamu kwa upesi kwa mfano uliopigwa. Fa amma alladhina amanu, ama watu walioamini, fayalamuna annahu alhaqu min rabbihim, wanajua kwamba huu ni mfano wa haki unaotoka kwa Mola wao. Wa amma alladhina kafaru, na ama watu waliokufuru, watu wa upande wa pili, mrengo wa pili, fayakuluna, wao husema tu kwa dharau na kejeli, maana ndo wako kizani, hawaoni ndani. Wao wakiona mifano mingine kama hiyo wanasema madha arada Allahu bihadha mathala, ndo kakusudia nini huyu Mungu kupiga mfano kama huu? Najua maneno haya ya Mungu, hichi kitabu cha Mungu, lakini hivi Mungu na alivyo na anavyojisifia anazungumza vitu sahili kama hivi, mbu, nzi. Allah akasema yudhillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira. Kwa mifano hii hii watu wengi wanapotoka, yani toka hapo ni wapotofu, basi wakizidi kukejeli hii mifano wanazidi ule upotofu wao, wanakaa mbali na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anakasirikia. Wa amma yudhillu bihi kathiran, wanapotoka kwa mifano hii watu wengi, vile wakiidharau wanazidi kukaa mbali na Mwenyezi Mungu. Wayahdi bihi kathira, na wanaongoka kwa mifano hii wengi vile vile wanaoizingatia na wakaiheshimu wakafaidika nayo. Wama yudhillu bihi, na huwa hawapotei kwa mifano kama hii, illa alfasiqin, isipokuwa watu wahuni, watu waliohuni kwa Mola wao. Wanaamrishwa mambo walilazimika kuyatekeleza, wanakataa, na wanakatazwa mambo na walilazimika kuyaacha, lakini wanayatenda baada ya kukatazwa. Mafasiqin alladhina, hawa fasiqina, watu wahuni ni watu ambao yankudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, wanaagana mambo na Mwenyezi Mungu halafu wanatengua ahadi zao baada ya kuagana naye. Wanatamka shahada mbili kwamba sisi hatumwabudu yoyote ila Allah, halafu hawamwabudu kweli. Wanaahidi ahadi nzuri mbalimbali ambazo zinafungamana na wajibu waliowajibishiwa, halafu hawatekelezi. Wanasema tumekubali na yote maamuzi yaliyotuamulia Mola wetu, halafu wanakwenda kinyume nayo. Yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, watu wahuni ni wale wanaotengua ahadi na Allah wakishaagana naye, si watekelezaji wa ahadi zao. Wayaqtauna ma, na wanayakatilia mbali mambo ambayo amara Allahu bihi an yusala, Mwenyezi Mungu kaamrisha mambo hayo yaunganishwe, yatekelezwe, wao wanayadharau na kuyakatilia mbali. Wayufsiduna fil ardi, na maisha yao yote wanayokuwa hapa duniani ni kufanya ufisadi tu. Hao ndo watu mafasik. Ulaika humul khasirun, hao ni watu waliokula hasara, ni watu waliokizani, hawaoni nuru, kwa sababu nuru yenyewe Imedhibitiwa, inafanya kazi kwenye maeneo maalum ilimodhibitiwa. Kwa hiyo wakitaka na wao kuangaziwa kwa nuru hii, lazima waimarishe na watengeneze vizuri hayo maeneo, ile ile nuru ipate kuhifadhika humo. Mfahamika vizuri. Pia mfano mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ala fil jasadi mudghatun, fahamuni enyi watu, ndani ya mwili wa mtu muna kijipande kidogo cha nyama. Mudgha kwa lugha ya Kiarabu ni kile kijipande kinachokaa baina ya meno mawili, meno ya juu na ya chini, kimechakuliwa, ndio kinaitwa mudgha. Kwa hiyo moyo wa mtu uko kwenye size kama hiyo, ni kijipande kidogo tu cha nyama ambacho kinaweza kuchakulika ndani ya kinywa, baina ya meno ya juu na ya chini. Idha salahat, kipande hicho kikitengenea, salaha aljasadu kulluhu, mwili mzima unakuwa umetengenea. Akili ya mtu huyu, maarifa yake, tabia yake, miamala yake na watu wengine vinakuwa ni vizuri, vimenyoka, sababu moyo wake unawaza mambo mema, unatoa maamuzi mazuri, umekamilika. Umbile lake na tabia zake, kazi zake zinakuwa nzuri, ambazo ndizo zinazoonyesha athari ya huu moyo. Mtu huyu anakuwa mzuri, mwema, mwelekevu, mwadilifu. Lakini wa idha fasadat, kinapoharibika kipande hicho cha nyama, fasada aljasadu kulluhu, mwili mzima unakuwa umeharibika. Tabia za huyu mtu zitakuwa mbaya, mshenzi, mjinga, dhalimu, kafiri. Ala, eleweni, wa huwa alqalb, kipande chenyewe ni moyo. Moyo. Kwa hiyo moyo ndo unaotaka utunzwe, urekebishwe, mpaka ndani yake muwe na mipenyo ya kuingia hiyo nuru, na ikishaingia iangaze sawa sawa humo, msiwe na mipenyo ikatoka. Iingie nuru ndani ya moyo, nuru ya imani, na imuelekeze nuru hiyo mwenye kuwa nao moyo wenye nuru katika kufikia hali ya ukamilifu wa tabia yake kama alivyokamilishiwa umbile lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapojiangalia kwenye kioo yoyote ile kusema, Allahumma kama hassanta wajhi fahassin khuluqi, au pia alikuwa anasema Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi, Mwenyezi Mungu kama ulivyonifanya umbile langu kuwa ni zuri, basi nitengenezee na tabia yangu pia iwe ni nzuri, niwe ni mzuri kwa umbile na niwe ni mzuri kwa tabia. Kwa hiyo tabia ni output, inakuwa ni mazao ya uzuri wa umbile. Na umbile mna vyombo ndani ya mwili ambavyo huwa vinamrekebisha huyu mtu, umbile lake linakuwa linatafsiriwa na vile vinavyoonekana nje katika vitendo vyake vya kawaida, activities zake zinakuwa nzuri. Kwa hiyo Allah kaongea kwa lugha ya mfano kama tulivyosoma huku nyuma kwamba hapa Mwenyezi Mungu katoa mifano ya kutosha kuwafahamisha watu adabu, maadili, namna ya kuwa wao ni wenye kufanya mambo ambayo yenye kupendeza katika ulimwengu huu. Lakini wengine wanafeli, hawafikii hatua hiyo kwa sababu wanahitaji nuru ya kuonea na kuwawezesha kufanya hayo, na inahitaji kukaa au kuwekwa mahala maalum. Kwa hiyo Allah ni nuru, kama tulivyosoma katika darasa iliyopita, huitwa mtu fulani ni nuru au maneno ni nuru. Kwa hiyo Allah naye ni nuru, sio nuru kama hii, lakini kazungumza kwa lugha ya mfano kwamba ni mwenye maslahi na kheri, na anapotaka kumkamilisha kiumbe wake akampa vipaji kama hivi, basi anakuwa na mtu huyu anapata vipaji, mtu anakuwa ni mwenye faida, mtu anakuwa ni mwelekevu. Ndo mfano alokusudia kupiga hapa. Mathalu nurihi kamishkatin, mfano wa nuru ya Mwenyezi Mungu ni kama shubaka, chombo kilichotengenezwa vizuri sana. Fiha misbahun, ndani yake humo mkawekwa taa. Ndani ya hiyo shubaka muna taa. Almisbahu fi zujajatin, taa hii, hiyo taa yenyewe nayo pia ina sifa maalum. Fi zujajatin, iko kwenye chemni. Yani angalia mwangaza wa taa ya kibatari, wenzetu wa bara wanaita koroboi. Ni taa yenye kuwaka kama kawaida, Halafu ichukulie ile ile kibatari uifunike kwenye chemni, useme nahifadhi upepo. Chukua tungi lile la kandili uiwekee. Kwa hiyo nuru ambayo itakuwa inapenya ndani ya kwa kupitia kwenye tungi la kioo itakuwa ni tofauti sana na nuru ambayo umeiwacha ile flame iko wazi. Au tuchukulie kandili yenyewe iwashe kabla hujaitia kioo, uangalie ile mandhari ya kutoa kwake nuru, na halafu itie kwenye chemni uifungie vizuri, uangalie inavyoangaza pale inapowekwa. Umefahamu vizuri? Kwa hiyo sio mwangaza tu wa kwamba ni taa tu inawaka, ni taa iliyohifadhiwa kwenye kioo. Kwa hiyo watu wanafahamu yote hii mifano kwamba mwangaza huu nikiondoa hichi kioo unakuwa vingine, na nikiuwekea kioo basi ile hata ile mandhari nao unaona imebadilika. Kwa hiyo Allah anaongea na watu kwa mifano iliyo ndani ya mazingira yao, ndani ya tabia yao, wanaielewa. Ukifanya hivi inakuwa hivi, ukifanya hivi inakuwa hivi. Almisbahu fi zujajatin, taa hii iliyotiwa kwenye ilo shubaka haikuachwa uchi, iko kwenye kioo. Ai fi qandilin min azujaji as-safi, hii taa iko kwenye kandili iliyotengenezwa kwa kioo safi, kioo safi safi kabisa, hakina vumbi wala moshi wala jivu. Azujaja hii, hichi kioo, kaannaha kaukabu durri, kinavyotoa ile nuru sasa, nuru ya flame, halafu imepitia kwenye kioo. Kaannaha kaukabu durri, ni kama nyota yenye mwanga mzuri. Mbinguni kuna nyota nyingi, lakini nyingine zinasifiwa kwamba zina mwangaza zaidi, zinang'aa zaidi. Hata tukiangalia kwa huku tunaona nyingine zinang'ara, nyingine ndogo zinafifia fifia. Kwa hiyo hii kandili iliyowashwa halafu ikawekewa chemni, basi ikitizamwa kwa mbali inang'ara sana. Umefahamu? Kama ikiondolewa chemni, pengine kung'ara kwake kutapungua, lakini imewekewa kioo, na kwa maana kwa sababu ya kuwekewa kioo inang'ara sana kama nyota yenye kung'ara zaidi kuliko nyota nyingine. Tashabaha alkaukab, taa hii inashabihiana na nyota aduriyu, tena yenye kung'ara zaidi kuliko nyota nyingine. Fi sifatiha, fi safaiha, kwa usafi wa kile kioo. Umefahamu? Fi safaiha, kwa usafi wake kioo hicho, wa husniha, na uzuri wake. Taa nzuri inapendeza, inang'ara sana. Unasifiwa moyo hapo wa mtu mu'min ambaye kanyoka, likitupwa neno tu hapo la Mungu linafanya kazi. Mfahamiana hapo? Likija katazo mtu anakomeka, yani anakwenda vizuri kwa remote. Mtu mu'min akiamrishwa anaamrishika, akipigiwa mfano anaufahamu, akikatazwa jambo anakataa, akihamasishwa jambo anakuwa na shauku ya kufanya lile jambo lilohamasishwa. Yani ana uhakika hili ni thawabu, thawabu za nje nje anafanya na tamaa, nataka thawabu za Mola wangu. Ndo muumini anavyoelekezwa, laini anakuwa, akiamrishwa anatii, akikatazwa anakubali. Huyu moyo wake uko hai na vyenzo vyake vyote vinafanya kazi. Kama ni remote haikusumbui, mbona kila nikabinya haifanyi kazi, unakereka manake remote bovu. Lakini Allah akiutengeneza moyo wa mtu mumin, anakuwa ni mtu mwelekevu, maridhia, laini, mwadilifu, mkweli, safi kabisa, ana nuru kaangaziwa. Kwa hiyo ni mifano anazungumza na watu wanaielewa hii mifano ya taa ikiwekewa chemni na ikahifadhiwa pahala, anafahamu mambo kama haya. Karabai ukiiweka uwanjani, alafu karabai itie ndani kama hapa, uangalie ile nuru inapokuwa humu na nuru ya karabai ile ile inapokuwa nje. Kwa hiyo imehifadhiwa, yani ile mionzi ya nuru inabakia imo katika lile eneo. Kama ni kwenye jengo, basi kama hivi watu wa nje huko hawawezi kuona nuru ya karabai kwenye jengo lililo opaque, halina vipenyo kama madirisha hivyo au sila vioo. Nuru yote ya karabai itabakia humu ndani kwenye shubaka. Umefahamu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anavyoongea na watu, hasa wale wenye akili.
Kaannaha kaukabu durriyu, chemni hii ni kama kwamba nyota yenye mwangaza mkubwa ukilinganisha na nyota nyingine. Tashabaha, inashabihishwa alkaukabu na nyota aduriyu yenye kung'ara sana, fi safaiha, katika usafi wake chemni hii, wa husniha, na uzuri wake. Yuqadu min shajaratin mubarakatin, taa hii inawashwa kwa nishati inayotokana na mti wenye baraka nyingi. Yanaongelewa haya maongezi haya, aya hizi zimeshuka, teknolojia ya umeme hakuna, eh? Kama kungekuwa na teknolojia ya umeme angepiga mifano hiyo yao ya kisasa. Lakini wakati huo hayo majumba ya waheshimiwa, ya mawaziri inawashwa kwa taa tofauti na taa za maskini, lakini taa zao wao za chemni zinatiwa kwenye chemni safi, na mafuta wanayotumia ya kuwashia yako ya namna nyingi. Wakati huo mambo ya petroleum pia yalikuwa hayajavumbuliwa, wanawashia tu mafuta mengineyo, nishati walizokuwa kwa wakati huo wanatumia. Kwa hiyo Allah akatoa mfano wa mafuta yanayowashiwa taa hii yametokana na mti uliobarikiwa sana. Mafuta ya mbono yanawaka, unajua hiyo mbono, ule mbono ule wa kuzikiwa watu, tunda zake zinatoa mafuta, unaweza ukawashia taa. Mafuta ya zeti yanawaka na mambo mengine, miti mingine mingi. Kwa hiyo wao walikuwa wanatumia nishati za namna mbalimbali kwa ajili ya kuwashia taa.